Bayana itafahamika hapo kesho. Tukiachana na masuala ya siasa, Wakenya wengi wanapinga hukumu ya kinyongo. Hayo ni kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu KNCHR. Utafiti huo uliofanywa kwa ushirikiano na shirika la Death Penalty Project unaonyesha kuwa asilimia 51 ya Wakenya awali waliunga mkono hukumu ya kinyongo, lakini walibadilisha mawazo yao baada ya kufahamishwa mbinu zinazotumika kutekeleza adhabu ya kinyongo. Sasa ni asilimia 28 pekee ya wale waliohojiwa ndio wanaunga mkono adhabu hiyo. Kwa sasa kuna takriban watu 600 waliohukumiwa kunyongwa, huku adhabu hiyo ikitekelezwa mara ya mwisho mwaka 1987. Kosa la uhaini, mauaji na wizi wa mabavu ni miongoni mwa makosa ambayo adhabu yake ni kunyongwa. Adhabu ya kinyongo ilibadilishwa mwaka 2016 na Rais Uhuru Kenyatta kupitia kipengee cha 133 cha katiba alipoidhinisha rasmi kubadilishwa hukumu hiyo ya kinyongo hadi kifungo cha maisha jela.
Is a fundamental right enshrined in several human rights instruments, and thus it is an international commitment to respect the right irrespective of the circumstances.
Death sentence remains legal and lawful because it's still in our statutes, it's still in our laws. And so I am only hoping that with the launch of this report, with the sensitization of the public, with the commitment of all stakeholders, we'll have a clear position. As courts, we wait. We take, we execute, we implement, we apply, and we abide by not only the Constitution, but all statutory law. The ball rests in your hands.
Tuelekee kule Ukambani ambapo kinara wa Azimio Raila Odinga alirejelea